Puff Daddy P Diddy amekuwa akituhumiwa na kesi tofauti tofauti, na mwisho wa siku leo haya ndo yameweza kujiri ama kuendelea. Ni kama muujiza kwake au ni kama bahati, kwa sababu sio yale ambayo wengi walitarajia na sio yale ambayo wengi walitegemea. Nataka nikupe namna ambavyo imekaa. Diddy Combs, mwanamuziki maarufu wa Marekani, mtayarishaji wa rekodi na mfanyabiashara, na alikuwa anakabiliana na mashtaka mazito yanayohusisha unyanyasaji wa kingono, biashara haramu na biashara za binadamu kwa malengo ya kingono. Ana makosa mengine ya uhalifu ya mhalifu. Kesi hizo zilianzia toka mwaka 2025 ambapo nadhani tunafahamu namna ambavyo ilikuwa na scenario ambavyo zilikuwa zinaendelea. Madai dhidi ya Diddy yalitokana na tuhuma kutoka kwa watu mbalimbali ikiwemo wapenzi wake, walikuwa wazazi wake, ndugu zake, lakini pia watu ambao walikuwa wanaenda kwenye pati kule kwake. Cassie Ventura na washiriki wengine wa zamani wa biashara zake na vipindi vyake vya televisheni. Baadhi ya madai makubwa ni pamoja na unyanyasaji wa kingono na kimwili. Mashahidi mbalimbali walijitokeza na kudai kuwa Diddy aliwanyanyasa kingono na kimwili, ikiwemo kuwalazimisha kushiriki katika sherehe za kingono zilizohusisha pombe na biashara, I mean, pombe na mihadarati. So amekuwa akituhumiwa na vitu tofauti tofauti, lakini nataka nikuwekee hizi introduction ili ninavyokuja kukupa hii bahati ama namna ambavyo ameweza kutokuamini yeye mwenyewe uweze kunielewa ni kitu gani ambacho nilikuwa natamani sana ukifahamu. Biashara haramu, I mean biashara ya binadamu, alishtukiwa na alishutumiwa kwa kuongoza mtandao wa uhalifu aliotumia wanawake kwa maudhui ya kingono. Kuficha ushahidi na vitisho. Kumekuwa na ushahidi kwamba Diddy alilipa fedha nyingi sana ili kuficha ushahidi, ikiwemo video akaonyesha akimpiga Cassie Ventura. Baadhi ya mashahidi pia wamedai kupokea vitisho. Nadhani Marekani kuna utaratibu fulani hivi. Kuna kesi ambazo zimekaa, nataka niweke sawa hapa. Kuna mtu anaweza kawa labda ameoa mke wake na yule mke wake labda siku akawa labda hajisikii labda siku hiyo kufanya wajibu wake, na mume wake akimwomba akimkataa na akimlazimisha baadaye anaweza kushtaki kama amebaka. So kwa upande wa Diddy, Puff Daddy anatuhumiwa kwa kesi hizo kwamba kuna muda alikuwa anamnyanyasa mke wake, kuna muda ndo hivyo kwenye hizo party anatengeneza hizo video za ngono na nini, so amekuwa akituhumiwa na hivyo vitu. So kuna baadhi ya vitu ambavyo kulingana na nchi, lakini pia kuna baadhi ya vitu kweli alikuwa anavifanya kulingana na mazingira, na mpaka sasa tunavyoongea ndo taarifa hii pengine ambayo itaenda kusikitisha au kukustajabisha kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baadhi ya washiriki wa zamani vipindi vyake vimedai kwamba aliwadhulumu, aliwanyima mapato na aliwaweka katika mazingira magumu, I mean mazingira magumu sana ya kazi. So kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea. Ukiangalia yeye alikuwa anaandaa hizi tuzo za nadhani za Marekani, alikuwa anaandaa nini. So kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa anafanya preparation, nadhani tunafahamu mpaka zile tuhuma ambazo msanii wetu wa Bongo alituhumiwa. So ni vitu vingi ambavyo pengine vilimkabili kulingana na hayo mazingira. Diddy alikamatwa na maafisa wa idara ya usalama wa ndani ya Marekani, Mohamed, I mean Homeland Security Investigation mnamo Septemba 2024. Majengo yake pia yalivamiwa na kupekuliwa kama sehemu ya uchaguzi. Usikilizwaji wa mashahidi. Mashahidi muhimu wamejitokeza kutoa ushahidi ikiwemo Eddie Garcia aliyekuwa mlinzi wa hoteli ambaye alidai kulipwa dola 100,000 kuficha video ya Diddy akimpiga Cassie. Yeah. Baraza la waamuzi hili linaitwa jurors, si ndio? Mahakama ilichagua baraza la waamuzi lililowasikiliza ushahidi na kutoa uamuzi kama Diddy ana hatia au la. So kuna vitu vingi, ngoja nikumalizie hapa ili nikupe ile ambayo nilikuwa natamani nikuletee hapa na uweze kuelewa namna ambavyo Diddy anaenda kuponea chupuchupu rasmi, namna ambavyo Diddy haende kuamini kile ambacho kinaweza kinakutokea. Kutokuwepo kwa matangazo ya moja kwa moja tofauti na kesi zingine kubwa za watu maarufu, kesi hii haionyeshi moja kwa moja kwenye televisheni kutokana na kuwa federal case, kesi ya shirikisho. Hata hivyo, waandishi wa habari wameruhusiwa ndani ya mahakama kutoa taarifa. Utetezi wa Diddy. Mawakili wa Diddy wanajitetea wakisema Diddy ana maisha ya mtu anayapenda kufanya anaamini. Kumradhi, naanza tena. Utetezi wa Diddy, mawakili wa Diddy wamejitetea wakisema Diddy ana maisha ya mtu anayeyapenda kufanya ngono na watu tofauti tofauti na kwamba madai hayo si ya kweli. Diddy mwenyewe ameonekana akijiamini mahakamani. Kesi inatarajiwa kuendelea wiki ijayo. Inaendelea.
Kumradhi, kesi hii inatarajia kuendelea kwa wiki kadhaa zaidi, huku umma ukisubiri kuona hatima ya Diddy Combs. Madai haya mazito dhidi ya Sean Diddy Combs. Je, nahisi kuna nini hapa kinaendelea? Sasa nataka nikupe namna ambavyo bahati hii inaenda kutokea, kwa sababu kesi kama ya Diddy kutoka haikuwa rahisi. Yaani alikuwa sio mtu ambaye tulikuwa tunatarajia kutoka leo wala kesho, ya kulingana na nchi na taifa ambalo yupo, lakini mwisho wa siku anaenda kuponea chupuchupu.